Kunipa nafasi hii ya kuuliza swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2019 20, lakini 2021 halmashauri yako kupitia TARURA zilikuwa zinajengwa barabara katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ikiwepo barabara kutoka Kilimanjaro kwenda Tazara, ikiwepo barabara kutoka Sogea kwenda Mpande kilomita 2, ikiwepo barabara kutoka Makambini kwenda Transformer, na ikiwepo barabara ya kutoka Chapwa mpaka Makambini. Kwa ujumla wake barabara hizo zilipata mkandarasi na aliendelea kufanya kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa zilizopita, meneja wa TARURA alisema mkandarasi ambaye alikuwepo kutengeneza hizo barabara alionekana haendi kasi kutokana na vyombo kutokuwa navyo, kwa hiyo aliondolewa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tunavyosema hivi barabara zetu hizi tunakwenda mwisho wa kufunga mwaka. Nilitaka kujua hizo barabara sasa mkandarasi ataingia lini, ukitegemea tuna matatizo makubwa. Mjenzi huyu ndo aliyekuwa anajenga na daraja la Mtakuja ambalo tumesema madhara yake makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwa kuwa halmashauri yako mambo mengi inatekeleza na hili naamini litatekelezwa, nipate majibu. Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli barabara hiyo mkandarasi wa awali aliondolewa, lakini kwa sasa ipo mkandarasi mwingine ambaye anaitwa AO Construction Company Limited na ameanza kufanya kazi kwa zile kazi alizoacha mkandarasi wa awali, kwa maana ya barabara ya kutoka pale Sogea kwenda Mpande ameanza kukamilisha lile kalavati kwenye kona pale, kama mheshimiwa atakuwa amepita ameona, lakini vile vile ndio atakayefanya kazi ya ile barabara ambayo inakwenda Mpande. Lakini kwa pale mjini amefanya kazi kwenye barabara ya Bomani soko kuu, vile vile amefanya kazi tena kukamilisha ile kalavati la barabara ya Sogea Transformer. Kazi zilizobaki kwa mkandarasi huyo ni ile kazi ya barabara kwa Sogea Mpande, kujenga mifereji barabara ya Sogea Transformer, pamoja na kujenga mifereji barabara ya Bomani soko kuu ile ambayo tulikuwa tumeweka lami. Kwa hiyo mkandarasi huyo mwezi wa 7 nitakuwa tukabidhi mradi wetu. Lakini kwa daraja la Mtakuja mkandarasi kweli alikuwa amesimama awali kwa ajili ya mvua, lakini sasa hivi amesharudi site na tumemwambia ndani ya mwezi wa 5 tukabidhi ili wananchi waendelee kulitumia daraja lile. Asante sana.
Ni lini barabara zetu za kwenda makaburini zitaanza kulimwa? Kwa mfano, barabara inayoenda Mererani ni barabara ambazo hazipitiki mwenyekiti. Kuna siku moja jeneza taka lianguke la maiti. Ni lini zitaanza kulimwa hizo barabara mwenyekiti? Asante.
Kwa ile barabara ya Makaburini Chiwezi ipo kwenye mpango wa 21 24.
Kuuliza swali kwenye kata zetu na halmashauri zetu, baada ya kauli ya waziri wa ardhi kutoa maelekezo ni marufuku wenye viti kuandikisha maeneo ya wazi, na akatoa maelekezo hayo maeneo yataandikishwa na ofisi ya mkurugenzi. Sasa zoezi linaendelea la kuandikisha viwanja na watu wanaokuja kuandika viwanja wanatoka kwenye ofisi ya mkurugenzi. Sasa 10% hii fedha chanzo inaingia kwenye chanzo kipi? Naomba majibu.
Kwanza ni vema ifahamike ya kwamba shughuli za mauzo ya ardhi si kosa, lakini mauzo ya ardhi yanatakiwa yafuate sheria. Ukiwa tayari umeshawasiliana na halmashauri kwa maana ya watu wa ardhi wakuelekeze kwamba hapo unapouza pana matumizi gani. Unaweza ukawa mwenyekiti unashuhudia mauziano, lakini eneo hilo likawa katika mipango yetu ya halmashauri mpaka kwenye kata limepangwa kama eneo la wazi au limepangwa eneo la umma kwa maana ya maeneo mbalimbali, shule na kadhalika. Kwa hivyo kumekuwa na utaratibu wa kuuza maeneo, watu kushuhudia mauziano ya maeneo yakishuhudiwa na wenyekiti labda na wajumbe wake, alafu kunakuwa kuna 10% inachajiwa. Kimsingi 10% mimi sina hakika kama iko kwenye sehemu yoyote ya kifungu cha sheria. Kwa nafikiri labda kama watu wanakuwa wanatozana hizo 10%, huenda ikawa labda ni kwa sababu ya mazoea na kitu kama hicho. Nadhani hata mwanasheria wa halmashauri ya mji niliwahi kumshirikisha katika hilo kuweza kujua kupata mawanda ya kisheria juu ya jambo hili, lakini kimsingi sijawahi kupata kifungu chochote mahali popote kinachoeleza kwamba watu wanaposhuhudia mauziano ya ardhi kuwe kuna chaji ya 10%.
Kimsingi hilo sijawahi kulipata sehemu yoyote. Lakini mauziano ya ardhi yanatakiwa yafuate kanuni na sheria, na ni ruksa kuuza kama mtu ni eneo la kwake anamuuzia yeye kwenda kwa mtu mwingine kama yeye ndio mmiliki wa asili, lakini afuate taratibu, na akijua anachokiuza ajue kwamba anauza eneo hilo lina matumizi gani. Ina maana watu wa ardhi wanatakiwa kwanza wakakague. Naomba kuwasilisha sasa.
Nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua hususani sekta ya elimu, shule za msingi na shule za sekondari zimepimwa, na je, zimepewa hatimiliki ili maeneo yale yasivamiwe na wavamizi waliozoea kuvamia maeneo yaliyo karibu na shule za msingi na sekondari? Asante Mheshimiwa.
Tuna shule za msingi 46 na za serikali. Zote tulishazipitia na zote tulishazipima, lakini upimaji unakamilika kwa hatua. Kuna zingine bado, lakini kimsingi shule zote tulishapitia kuzipima na kuna ambazo tayari ramani zake zimeshatoka za upimaji. Ina maana sasa tunaelekea kwenye hati. Kwa mfano shule ya sekondari Mpemba tayari ina plot number, shule ya msingi Uhuru na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi tuna maeneo 72 ya umma ambayo tuliyapitia yote. Naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti, nami naomba niulize swali la papo kwa papo. Kwa kuwa halmashauri ndiyo mlezi wa shule zetu za msingi na za sekondari, na shule za binafsi zimekuwa zikifanya vizuri sana na kuongoza. Kwa mfano kama shule ya Elizabene imekuwa ya kwanza kimkoa na kitaifa ya pili katika mtihani wa darasa la saba. Je, nini mikakati ya shule zetu za halmashauri au za serikali kupambana na shule hizi binafsi ili nazo ziweze kuwa katika nafasi ya kwanza au ya pili kitaifa? Lakini swali B, mwenyekiti, ni lini halmashauri yako itaanza kukarabati shule kongwe kama shule ya Mpande msingi na shule zingine katika halmashauri yako ambazo miundombinu yake imekuwa chakavu na kupelekea kuhatarisha hata maisha ya watoto wetu na kushusha hali ya kufanya vizuri? Je, ni lini zitaanza kukarabatiwa? Asante, naomba majibu.
Kwa hiyo huo ndio mpango mkakati kwamba tukashindane na wale ambao wako upande wa private. Lakini pia mkurugenzi, hebu ongeza majibu na ujibu swala pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulichosema ni sahihi. Kwanza tunatakiwa sisi kama kata tuweke mikakati ya kuhakikisha watoto wetu wanafanya vizuri, ikiwemo kama alivyosema kuhusiana na swala la chakula, kuweka makambi kule kwenye kata. Nafikiri hii jitihada imekuwa ikifanyika, labda kwenye hilo afisa elimu anaweza kaongezea pia walichokifanya kwa mwaka huu ili kuona tunafanya vizuri kwa mwaka huu kwa watoto wa darasa la 7 na watoto wa kidato cha 4. Swala la ukarabati wa shule kongwe, kabla sijaliongea, naomba nimkaribishe afisa mipango aweze kutolea ufafanuzi kidogo kuhusiana na swala la budget. Karibu.
Serikali imeweka vipaumbele zaidi kwenye elimu pamoja na afya, ikiwa sana sana katika halmashauri yetu, katika vipaumbele ambavyo tuliweka kwa mwaka 2021/22 ilikuwa ni ukamilishaji wa maboma ambao wananchi nao wanashiriki kikamilifu katika kuchangia ile maboma, na sisi tunakamilisha, serikali inakamilisha. Lakini kwa ukarabati iko bajeti ndogo sana ambayo haitaweza kuweka ukarabati kumalizia hiyo shule kama ya shule kongwe hizo alizosema. Lakini naahidi kwamba kama Mungu akituweka wazima kwa mwakani tena tutaweza kupanga hiyo section ya ukarabati wa shule kongwe, lakini kwa sasa hivi hatuna bajeti yake. Asante.
Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali langu la msingi. Na kwa kuwa kauli mbiu ya serikali ni kuhakikisha kila kata inakuwa na kituo cha afya, je, swali ni lini sasa halmashauri yako itatuma wataalamu wafike maeneo yaliyopendekezwa na kata ili waweze kutathmini kujenga vituo vya afya? Asante.
Sasa hivi serikali imejikita sana katika kujenga vituo vya afya, hasa kila kata iwe na kituo cha afya.
Lakini wataalamu wetu wamekuwa wakifika katika maeneo yale ambayo tayari yameshapangwa. Niombeni waheshimiwa madiwani, hili ni swala la ushirikiano. Pale unapokuwa na mpango tayari kuna sehemu ambapo umeshajipangia kwamba tunaweka kituo cha afya, wataalamu wapo, tuweze kukutana, wataalamu waende, hata tukitaka kwenye vikao vyetu watafika ili watupe ushauri. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu linahusu maji. Kuna kata zenye ziko pembezoni mwa mji wa Tunduma hazijapata huduma za maji. Kwa mfano, kata ya Mpande eneo la Mji Mwema, kuna kata ya Sogea eneo la Mtakuja, kuna kata ya Chipaka eneo la Katete na Jagwila na kadhalika. Nini mpango wa halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia RUWASA ili maeneo hayo yapate huduma za maji? Asante.
Ifuatavyo kwa maeneo ya pembezoni ambapo ikiwemo na Mpandekati aliposema upande wa Mji Mwema, huo mradi tunautekeleza mwaka huu na usanifu wake umeshakamilika, na juzi nafikiri niliongea kwamba hii imeshakamilika na tukipata tu fedha tutaanza kutekeleza, na hii ikiwemo hata maeneo ya Miumba kule Chiwezi, yote hayo yatatekelezwa kwa bajeti inayokuja.
Nilitaka kujua gharama ya upataji hati miliki ya viwanja vya makazi, viwanda na biashara. Asante sana.
Ya hati inatofautiana kutegemea na matumizi ya kiwanja na ukubwa, ikiwa ni kiwanja cha makazi au makazi na biashara au biashara kamili, na inategemea na ukubwa kama ni medium, low ama high density. Kwa hiyo zina range kuanzia kuna wakati unaweza ukapata kiwanja kwa kulipa gharama jumla kuanzia 90,000, 100,000, 200,000 na kitu kwenda mpaka juu. Kwa hiyo inategemea na ukubwa, rate kwa square meter. Nadhani mheshimiwa kama atahitaji zaidi ule mchanganuo, tunaweza tukaonana naye nikampatia akaujua kwa undani zaidi. Asante mheshimiwa.
Kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni A na B. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua ni lini barabara ya kutoka Chapwa kwenda Chindi ikipita na Chiwezi itaanza kulimwa, kwa sababu barabara ile ni mbovu, lakini pia kuna karavati ambazo mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti zimevunjika na wananchi wanaendelea kufanya jitihada mpaka sehemu zile ambazo karavati zimekatika wanaweka mawe ili watu wasipate ajali kule. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua ni lini halmashauri itakwenda kufungua barabara ambazo zipo kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma ili ziweze kufunguliwa. Na ukiangalia msimu huu ni msimu wa mavuno, ili wananchi wetu waweze kupitisha vizuri mavuno wanayokwenda kuyapata katika mashamba yao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni barabara ndefu sana kwa halmashauri yetu. Kwa hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa kidogo na bajeti, lakini kwa mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao kuna mkandarasi atafanya kazi ya kujenga makarabati laini kama 6 hivi pamoja na kukarabati madaraja yote, kwa sababu madaraja yale yana hali mbaya sana pale chini. Kwa hiyo mkandarasi huyo atafanya kazi hiyo, lakini kwa neema tulioipata tumepata milioni 300 kwa mwaka wa fedha 21/22. Kwa hiyo tutatengeneza ile barabara kwa kilomita 10 kwa kuweka changarawe. Kwa hiyo tatizo hilo litakoma kabisa.
Naomba nitolee maelezo sio kipengele B. Kipengele B kinahusiana na zile barabara. Bahati nzuri tulikubaliana sisi wenyewe kwenye baraza lililopita ni barabara gani za kuweza kwenda kuzifungua. Naomba niwathibitishie kwamba ofisi ya mkurugenzi imeshatoa shilingi milioni 150, imeshamtumia mtu wa TARURA wiki hili. Kwa hiyo nategemea robo hii barabara hizo zitaenda kufunguliwa, ni zile tulizokubaliana kwenye vikao. Sasa tulikubaliana kuna baadhi ya barabara za kwenda makaburini. Huyu nani meneja ametumiwa hela hiyo wiki hii. Kwa hiyo sasa baada ya hapo yeye ndio ataendelea na zile taratibu zinazofuata. Naomba kuwasilisha.
Ya kuuliza swali. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikikuombea kila siku ya Mungu ni sirisiri, Mungu anajua, Mungu ni shahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu lina A na B. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Tunduma imejipanga vipi kufungua chuo cha ufundi stadi, yani VETA, mfano ATC Arusha, Iyunga Mbeya, ili watoto wetu wanaomaliza darasa la 7 si wote wanaweza kwenda kidato cha 4.
Wanaomaliza kidato cha 4 si wote wanaweza kwenda kidato cha 5. Wanaomaliza kidato cha 6 si wote wanaweza kwenda chuo kikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali B. Katika mkoa wa Songwe, halmashauri ya mji wa Tunduma imekuwa ikifanya vizuri katika ufaulu wa shule za msingi na sekondari. Je, halmashauri imejipanga vipi kwa walimu wanaofanya vizuri katika masomo yao ili kuwapa motisha waweze kufanya vizuri sana? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swala la motisha tutamwomba afisa elimu aweze kulitolea ufafanuzi. Lakini swala la vyuo, sana sana kinachofanyika halmashauri ni kuweka maeneo ya uwekezaji. Halmashauri inatenga maeneo ya uwekezaji na kuweza kuwahamasisha wawekezaji waweze kuwekeza. Nafikiri ndicho kinachofanyika. Mtakuwa mashahidi, tulishapitisha kama sikosea afisa ardhi katika vikao vyetu, alishaleta eneo ambalo tunategemea kuweka nini uwekezaji kwa swala la vyuo. Ndicho kinachofanyika na halmashauri. Baada hapo ni kuwashawishi wawekezaji, tusaidiane sasa kuweza kuwashawishi wawekezaji waje wawekeze pamoja na hivyo vyuo. Basi swala la motisha ni mkaribisha afisa elimu msingi na sekondari tutolee maelezo. Mmoja wenu atolee maelezo. Naomba afisa elimu msingi. Karibu.
Halmashauri yetu huwa inafanya vizuri katika mitihani ya msingi na sekondari, lakini pia tunafahamu juhudi zinazofanywa na hao walimu walioko wanaotusaidia katika kufaulisha wale watoto wetu. Huwa tunawapa pongezi mbalimbali kama vile barua, maana kawaida ya pongezi pia ziko kwenye makundi makundi. Huwa tunawapa barua kuwapongeza kwa kile walichokifanya na kadiri ya uwezo wao, lakini pia huwa tunawapa fedha taslimu. Pia hiyo ni moja kati ya motisha au kuonyesha tunawathamini na kuwatambua zile kazi wanazozifanya. Lakini pia huwa tuna sikukuu ile tunaosherehekea tarehe 1 mwezi wa 5 ambayo inatarajiwa kufanya karibuni hapa. Ni hata mwaka huu tumeweza kutekeleza hilo. Tuna wafanyakazi hodari ambao wamefanya hiyo kazi na tunawathamini, wanatufaulishia watoto wetu, na hata sisi tunasemeka vizuri kwa level ya mkoa, hata kwa halmashauri tukipita mahali huwa tunatambulika kweli tunafanya vizuri na tunaonekana tunasimamia. Kwa hiyo wafanyakazi hodari pia wapo. Lakini pia kupitia miradi mbalimbali, kwa mfano EP4R tumeandaa dokezo pale kwamba zile shule za private na msingi ambazo zinafanya vizuri tuweze kuwapa hizo zawadi, na mkurugenzi ameshapitisha, tunamshukuru katika hilo. Asante.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ili niulize swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko kwenye barabara ya Victoria Mbambila. Sasa nataka kujua ni lini barabara itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami kwa sababu imeshapandishwa hadhi. 95%, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya wakazi wa maporomoko ni wakulima, wanaanza kuvuna mazao yao na ile barabara haipitiki, imekatika. TARURA anajua ninachokisema. Sasa ni lini barabara itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami?
Barabara ya Victoria Mbambila ina jumla ya kilomita 1, lakini kwa mwaka wa fedha 21/22 barabara hiyo tutatengeneza mita 340, tutaweka kiwango cha lami. Mita 340 ni zile zinazotokea kwenye ile barabara tuliyokamilisha kutokea msikitini kuelekea kule chini. Ndio hizo 340 tutaanza kwa mwaka wa fedha unaokuja. Lakini kwa yale maeneo ambayo yamechimbika sana yatatengenezwa kwa kuweka kalavati zile za pembeni ambazo zinaleta shida katika ile barabara. Hizo zitarekebishwa na mkandarasi ambaye anaendelea kufanya kazi kule. Kwa safari hii barabara zitakazowekewa lami ni jumla ya kilomita 1.5, kwa maana ya pale katikati ya mji pamoja na barabara ya Kilimanjaro Tazara. Tumepata fedha ya maendeleo milioni 500, kwa hiyo itawekwa lami na yenyewe kilomita 1. Kwa ujumla tutakuwa na kilomita 1.5 kwa mwaka wa fedha unaokwenda 21/22. Lakini 20/21 ndio zile mita 220 za TTCL na ICCL. Asante.
Na majukumu ya halmashauri yetu, basi hata kwa maandishi basi mtayaleta ili tuweze kujua namna gani kama kuna jambo tumefika hapo, ili mambo yaweze kwenda. Lakini kikao kijacho mtapewa kipaumbele. Hiki ni chombo ambacho tunakutana kwa miezi mitatu mara moja. Nimeona niliseme hili kusudi tutakapokuja kukutana baada ya miezi mitatu tujipime kwamba tumetoka wapi, tuko wapi katika hatua za utekelezaji wa yale tunayoyasema, kwa sababu hakuna maana kuja kwa mheshimiwa diwani ukasema alafu jambo likaenda likashindwa kutekelezeka, udiwani wako utakuwa hauna maana. Ukisema, ukishauri, likienda kutekelezeka, ndio sehemu ya heshima na hekima ya udiwani nilio nao. Baada ya kusema haya, niamini kusema tumeelewana. Mungu awabariki.
Mpaka siku nyingine niseme nimeahirisha kikao hiki. Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.